Kisha watiwala, akatafsiri tiwala asema hiya shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha warrajula ila imra'atihi. Atiwala asema ni kitu ambacho wanakitengeza kisha wakadai kwamba hichi kitu champendeza mwanamke kwa mumewe ama mume kwa mkewe. Hiyo ndio tiwala. Na kwenye tiwala kuna masala ya fungamana na haya kwa mbali, kuna taalluq ya mbali, kitu kinachoitwa ad-dubla. Ad-dubla ni pete za uposi, pete za uposi. Yani watu wana itikadi wakiposa wapeleka pete, yani kuna pete yanuliwa mtu akitaka kuoa, kisha akiposa kule kumposa mpaka amvishe pete. Eti mtu akionekana amvaa pete kidoleni ulizosha, kwani ushaposa? Na wana itikadi asli ya hizi dubla, kuna itikadi inayoitakidiwa. Ndio maana yani yule mume aliovishwa ile pete akiivua, wana itikadi kwamba hampendi. Kwa hiyo kuna itikadi fulani inayofungamanishwa na nini? Na pete. Ni yale yale tiwala, yani kwamba kuvaa hii pete ndio kumpenda yule mke, ama mke kuvaa ile pete ndio kumpenda yule mume. Kwa ikiwa kuna itikadi hii kwamba kuvaa ndio kumpenda na kuivua ndio kutompenda, hii basi yafanana na nini? Na tiwala, yafanana na tiwala. Kwa watu wachunge, sio mambo ambayo hawaelewi. Na la ajabu eti Waislamu pia nao siku hizi wakiposana upeleka pete. Nasikia nishaposa, nishapeleka pete. Yani nishapeleka pete ndio maana nishaposa. Huna hata haya shekhe. Kuposa ni kupeleka pete. Ikiwa hana itikadi hii tutasema mimi si itakidi hivyo, tupeleka tu, basi ni itikadi za kinasara. Utakuwa umejifananisha na manasara. Yani kwa njia zote mbili si sawa. Si katika mila zetu Waislamu kwamba kuposa ni kupelekana mapete, tena pete za ghali, israf. Fanya maisraf kwenye kuposa. Yani kuposa siku hizi ni kama harusi, yani maasi yaanza kabla hawajaoana. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo dubla pia ingia yafanana na hii tiwala. Dubla yafanana na tiwala. Kwa hiyo watu wafaa wajiepushe na mambo haya ambayo si katika mila zetu. Hizi ni mila za wasiokuwa sisi, ni mila wasiokuwa sisi. Hata kama mtu atakuwa haitakidi kwamba ni pete tu, ni pete, hakuna itikadi yoyote iliyofungamanishwa nayo, lakini asli ya hili jambo lina itikadi hiyo. Na hata kama wewe huitakidi, basi wajifananisha na manasara, wajifananisha na manasara. Kwa hiyo watu waache mambo haya ambayo si katika mila zetu.